Wengine wapo njiani, tutaendelea kuwatambulisha kadiri watakavyokuwa wanawasili. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunaamini Mungu amewakusudia wengi ili waendelee kujiimarisha.
It is our first day. Others are on the way to be here. As they will reach here, they will be introduced themselves.
Amina.
Amen.
Basi ni wakati ambao tunatamani tuwajue walio mbele yetu, watumishi wa Mungu.
It is the time we are going to introduce the servants of God.
Naomba wapewe maiki, kila mmoja aweze kujitambulisha kwa jina lake anapotoka kwa ufasaha zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
They should be given microphones so that they can introduce themselves.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimeshangaa Ibra ameanza na mimi na nyuma kuna wengine huko.
I wonder why Ibra start with me.
Amen, amen. Jamani tumpepee Yesu. Furaha ni nyingi sana kuwa miongoni mwenu tena.
I'm so glad to be here.
Tuna furaha kubwa sana ambayo sijui tutaielezaje. Lakini yote katika yote, wacha nijitambulishe kwanza. Nijitambulishe pia, mimi mgeni. Amen. Naitwa Langi Stany, ni Mkongomani kutoka Congo DRC.
His
Amen. Bwana awabariki sana.
name.
Amen. Ya, tulitegemea uje na mkongomani mwenzako, labda unge.
Hallelujah. Okay. Yes, Mkongomani mwenzangu yuko njiani. Amen. Namaanisha Nabii Aston Adam Mbaya yuko njiani, anaweza akafike siku ni siku, saa ni saa. Amen. Alipata tatizo kidogo ya passport yake, alikuwa amepeleka passport embassy ili apate visa ya kwenda Ufaransa. So watu wa embassy wakafinya passport pale, akajaribu kuitoa ikashindikana. Kwa hiyo atanunua sasa temporary passport na alafu anakuja moja kwa moja. Amen. Kwa hiyo yuko njiani anakuja. Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph George kutokea Songea. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
His name is Joseph George from Songea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We thank God for the Big November. I am Mike Sambo from Nigeria. We came together with some of our leaders. Thank you so much. God bless you.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Big November.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjasikia jina lake vizuri, yeye ndio Brother Michael Sambo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa wale ambao hawamjui sana, ni moja kati ya watu ambao wamepata upendeleo wa kimungu kupelekwa na kuonyeshwa kule tunapotazamia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
We are happy to be here again.
Nina furaha kuwa hapa tena.
We were here last year and we had a wonderful time.
Tulikuwa hapa mwaka jana, tulikuwa na muda mzuri sana.
And coming again for this big November 2025, I know it's going to be greater than it was last year.
Ya, tunamshukuru Mungu tumekuja tena na tunaamini itakuwa nzuri kuliko ya mwaka jana.
Because God is going to do us good.
Mungu wetu kila wakati ni mwema.
My name is Brother Nelson Vincent from Nigeria.
Jina lake ni Brother Nelson Vincent kutoka Nigeria.
Amen.
I greet you all in Jesus' name.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana Yesu.
And I also bring you greetings from my local church in Nigeria.
Analeta pia salamu kutoka,
This is my first time in Tanzania,
hii ni mara yake ya kwanza kufika Tanzania.
and I'm glad for the welcome and the way you welcomed us. I give praise to God.
Anafurahi sana kwa namna ambavyo tumewapokea na mtukuza Mungu.
My name is Stephen Jevzani.
Jina lake ni Steven, the last name.
Jefa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Embu ongeza makofi kwa ajili ya wageni wetu hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa siku 8 kuanzia leo
For 8 days from now,
tutaendelea kula na kunywa mezani mwa Bwana
we shall be eating and drinking before the Lord
kupitia kwa wapakwa mafuta wa Kristo.
through the servants of God.
Kwa hiyo ni maombi yangu kwako
So it's my prayer before you
ujiandae vyema,
to get prepared
lakini pia weka ratiba yako vizuri
and put your timetable well
ili usiweze kukosa
so that you won't miss
kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako.
what the Lord has prepared for you.
Basi funika macho yako tunapokwenda kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana, nataka kusema nawe. Nataka kusema nawe.
Nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe Bwana.
nataka kusema nawe, nawe,
Nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe Bwana, nataka kusema nawe.
nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe Bwana, nataka kusema nawe.
nataka kusema nawe, nawe,
Nawe, nataka kusema nawe. Nawe Bwana, nataka kusema nawe.
nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe Bwana, nataka kusema nawe. Nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe Bwana, nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe, nawe,
Nawe Bwana, nataka kusema nawe. Nawe, nataka kusema nawe. Nawe Bwana, wewe ni Bwana mweza wa yote, nakuhitaji siku ya leo, useme nami moyoni mwangu, useme nami milele yote.
oh, leo, oh,
Wewe ni Bwana mweza wa yote, nakuhitaji siku ya leo, useme nami moyoni mwangu, useme nami milele yote. Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami Bwana, nakuhitaji. Baba, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami Bwana, nakuhitaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa asubuhi ya leo Yesu Kristo, asante kwa asubuhi ya leo Roho Mtakatifu. Nasi tumefika wakati Bwana, tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana, tunatamani kusikia neno lako Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ukatawale sasa mahali hapa, ukashuke sasa Bwana, useme na kanisa lako Bwana, useme na watu wako Bwana.
Useme na watu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, kwa jina lako takatifu Bwana, ukatawale mahali hapa Roho Mtakatifu, ukatawale mahali hapa Roho Mtakatifu, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana, katika sikita la basikita kapalika kanisa usikie sasa, ni neno la Bwana kutoka kwa Bwana. Anasema mwinulie moyo wako, mwinulie moyo wako, naye apate kusema na wewe, naye apate kusema na wewe, maana anasema andalio la moyo linatikasika pasekalika ni la mwanadamu, bali jawabu linatoka katika kinywa chake. Kwa jina lake takatifu Baba, ukapate kutawala. Roho Mtakatifu ukapate kutawala. Roho Mtakatifu utusaidiaye, utusaidiaye Bwana Baba, katika jina lako takatifu ukatawale sasa mioyo yetu, ukatawale sasa nafsi zetu, ukatawale hata miili yetu Bwana, ikapate kutulia mbele ya Yesu Kristo anayesema na kanisa lake wakati huu, anayesema na kanisa lake, tukapate kutulia Bwana, na atakayosema Bwana yakachanganyikane na imani moyoni mwetu, ili aweze kutufaa Bwana, ili aweze kutufaa Bwana katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamwachilia Roho wako sasa Bwana, tunamwachilia Roho wako sasa Bwana, atawale mahali hapa Bwana, atawale mahali hapa Bwana, atawale mahali hapa Bwana. Roho Mtakatifu tawala Bwana, tawala Roho Mtakatifu mahali hapa, tawala Roho Mtakatifu mahali hapa Baba. Namuweka hata mnenaji wa siku ya leo Baba mikononi mwako Yesu Kristo. Yesu Kristo, ninaomba Roho Bwana, Roho wako Mtakatifu Bwana akakae ndani yake Bwana, akaseme Bwana, akaseme yale ambayo unataka Bwana, kanisa lako lipate kusikia Bwana asubuhi ya leo, kwa jina lako takatifu. Weka roho wa ufahamu Bwana, weka roho wa maarifa Bwana, weka roho wa mafunuo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe kuzisema neno za ufalme atakasikalika, siri za ufalme wako Bwana kwa ufasaha, siri za ufalme wako Bwana kwa ufasaha, ili watoto wako Yesu Kristo tukapate kupata faida Bwana, tukapate kupata faida Bwana tunapotoka mahali hapa Bwana, kwa jina lako takatifu Bwana, tunaliinua na kulisifu na kulitukuza jina lako Bwana, kwa jina lako takatifu. Wewe uliye mtakatifu Bwana, tunakukaribisha mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Nani Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, nakuhitaji. Sema nami, sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, nakuhitaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi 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 kabisa.
Clap for Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani miongoni mwenu humo ajui Kiswahili kidogo?
Praise the Lord.
Wote mnasikia Kiswahili eh? Amina. Basi nimuombe mkalimani wetu aje karibu hapa, au Pasco utawasaidia? Aje karibu awasaidie hawa. Utawasaidia? Basi ili mtumishi najua ni mtu mwenye spidi kidogo. Haleluya. Asije akajikwaa katika kunena. Haleluya. Ili azungumze, haleluya, kwa muda wake wote ambao Bwana amempa kunena na sisi mahali hapa. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Mchungaji Langston kwa ajili ya somo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wabariki sana tena sana. La kwanza ni kwanza kutoa shukurani. Bwana awabariki sana, naona mmefanya kazi kubwa. Imekuwa kama dabu ya kanisa tuliloliacha mwaka jana. Amen. Mwaka jana hatukuacha huu upande huko hivi. Haleluya. Na ninavyoona huu upande jinsi ulivyo na ukubwa wake, na huu ni kama vile upo tu sawa sawa. Jamani, hongereni sana na Bwana awabariki sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo hili nilitaka niliongee, nimeshakuwa hapa.
Ni kuhusu nabii ambaye huenda hamjamuona hapa mbele sasa hivi, lakini ni kwamba yuko njiani na amenihakikishia vya kutosha kwamba pastor, siwezi chelewa Big November. Haleluya. Kwa hiyo yuko njiani anakuja, wakati ni wakati atafika. Haleluya. Jambo lingine ni kutoa salamu. Mke wangu ametuma salamu nyingi sana kwenu. Amen. Amesema ukifika nisalimie kanisa lote la pale kwetu Kifuru. Haleluya. Na ameanza salamu tena leo asubuhi amezituma. Ndio maana tena mnaona ninazitoa tena. Ametuma salamu kwa mchungaji, ametuma salamu kwa mke wa mchungaji, kwa dada Charity, kwa katibu, kwa dada Upendo wa Yesu, na akasema kwa kanisa lote uwasalimu. Je, mnakubali kupokea salamu zake? Amen. Bwana awabariki sana. Na mimi binafsi nimetembea salama kutoka Kongo hadi kufika hapa. Bila shaka sio safari rahisi, ni safari nzito, lakini kwa neema ya Mungu tumetembea vizuri. Basi kwa sababu muda wangu ni finyo, wacha niingie moja kwa moja kwenye neno. Hivi ni saa ngapi? Saa 5 kasoro 20. Aya. Tajaribu kujifinya finya kidogo kidogo. Saa 1:30 eh? Aya basi, kwa heshima ya usomi wa neno la Bwana niwaalike tusimame na tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso. Ibra, nafikiri upo tayari eh? Ya Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza, kwanza verse ya 22.
Yes.
Verse ya 22 hadi 23. Karibu.
Tasoma kwa msaada wa Kristo. Waefeso 1:22-23.
Ndio.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno hili ni neno lako mwenyewe, na tunaamini mtafsiri pekee wa neno hili ni wewe Roho Mtakatifu. Ni muda tena Baba, tunakuhitaji uje ukanene kupitia kinywa changu. Maneno haya Baba yakafike katika mioyo na nafsi za wana wako, isiwe tu kama kawaida, lakini Baba kitu fulani kitendeke ndani yao. Big November hii tunaiweka wakfu tena katika mikono yako. Baraka za kipekee zikaonekane kwa wana wako katika Big November hii Baba. Wacha wale ambao wajampata Roho Mtakatifu wakampate. Wacha wale ambao wajazaliwa mara ya pili wakazaliwe mara ya pili. Tunaomba baraka zako, uponyaji wako ukajae kila kona, wengine wapone hata tu kwa kusikiliza neno. Amani yako iwe nasi katika ibada hili mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Ndio, mnaweza kuketi chini. Katika asubuhi ya leo, siku hii yetu ya kwanza ya Big November, imependeza Mungu tule neno hili ambalo kichwa au somo la neno ni siri ya mwili wa Kristo. Amen. Siri ya mwili wa Kristo. The mystery of the body of Christ. Hallelujah. Kitu cha kwanza ndugu zangu, ningetaka muelewe kanisa ni nini. Amen. Kanisa ni nini hasa kwanza kwa kuanza? Au mwili wa Yesu ni nini? Tuko pamoja eh? Amen. Mwili wa Kristo sio jengo. Amen. Mwili wa Kristo sio muundo fulani. Mwili wa Kristo sio dhehebu. Haleluya. Isipokuwa mwili wa Kristo ambao mpendwa amesoma hapo ni umoja wa watu waliozaliwa mara ya pili, waliojazwa na Roho Mtakatifu na ambao wanaongozwa na neno. Semeni amen. So huo ndio unaitwa mwili wa Kristo. Ina maana Kristo leo ana mwili wake. So tunataka sasa tuzungumze kuhusu siri iliyo katika mwili wa Kristo. Haleluya.
Kristo alipozaliwa hapa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 18, habari za Yesu zilipokuja kwa ajili ya Yesu kubatizwa, malaika alipokuja alikuja na ujumbe akaambia Bikira Maria utazaa mwana, na akamwambia utamuita jina lake Yesu. Haleluya. Malaika Gabrieli alipoleta habari hakuambia Maria kwamba utamuita jina lake Kristo, ila alisema utamuita jina lake Yesu. Na kweli mtoto alipozaliwa akaitwa jina lake Yesu. Amen. Sasa huyu Yesu baada ya yeye kuzaliwa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 utasikia pale mitume wanasema ya kwamba Yesu, Mungu akamfanya Yesu kuwa Kristo. Amen, amen. Kwa hiyo Yesu akapata title nyingine ya kuitwa Kristo. Akageuka kuwa Yesu tu, alafu akawa Yesu Kristo. Na wakati Yesu alipokuwa Kristo pale msalabani, sote tunajua Yesu alipofariki aligawanyika sehemu tatu. Haleluya. Mwili ukapelekwa kaburini, roho ikaenda mbinguni, nafsi ikashuka kuzimu kwa ajili ya kufungua wale waliokuwa wamefungwa na shetani Ibilisi. Sasa baada ya roho kutoka, ambaye ndiye Kristos, sababu Kristo maana yake mpako mafuta. Mpako mafuta maana yake anayebeba upako, na upako ni nini? Ni Roho Mtakatifu. So baada ya ule roho kutoka ndani ya mwili Yesu, ule roho ikabidi atafutiwe mwili mwingine ambako atakaa ndani. Amen. Yaani ule Kristo ikabidi Kristo apate mwili mwingine tofauti na ule mwili Yesu. Haleluya. Huo mwili mwingine ambao ni tofauti na mwili Yesu ambao Kristo se anakaa ili kuendelea na kazi, ndo wewe na ndo mimi. Sema amen. Ina maana mwili wa Yesu ni nani leo kiharaka? Sio dhehebu. Narudilia tena, mwili wa Yesu sio muundo. Mwili wa Yesu sio hili jengo. Isipokuwa mwili wa Yesu ni watu waliozaliwa mara ya pili, ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu na ambao wako chini ya uongozi wa neno lao. Amen. So hicho kikundi hicho ndo kinaitwa mwili wa Yesu, na ni katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Sasa shida iko wapi na matatizo yako wapi? Watu wengi hawafahamu mwili wa Yesu. Maandiko yakasema kwamba na wengine kwenu wamekuwa ni wagonjwa wasiojiweza kwa sababu tu ya kutokufahamu habari za mwili wa Yesu. Wengine mpaka wamelala mauti kwa sababu ya kutokujua kupambanua mwili wa Yesu. Ndugu Ibra, naomba usimame kidogo hapo kabla tujaenda mbali. Kuna mahali nataka tusome katika Wakorinto wa kwanza, msikize habari ya kwamba wengine wamelala hata mauti. Amen. Kwa sababu tu ya kutokutambua mwili wa Yesu. Wengine wanakufa kabisa, yani kufa kulala mauti. Umeshakuwa tayari hapo eh?
Yes.
Umeshakuwa tayari ndugu yangu Ibra?
Yes.
Ya, naomba hapa ni ufungue katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28.
Kwanza
Wakorinto wa kwanza 11:28.
na maandiko yanasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Hapa ni wakati wa kula meza. Paulo anasema lakini mtu ajioji mwenyewe kabla ya kuja kula meza,
na hivyo aule mkate
na hivyo aule mkate
na kunywea kikombe.
na kunywea kikombe.
29 anasema, maana alaye na kunywa
Maana alaye kikombe hicho na kunywa huo mkate,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
eti hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
kwa kutokupambanua ule mwili.
kwa kutokuupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo
Eti kwa sababu hiyo ya kushindwa kupambanua mwili, nenda polepole hapo ili watu waelewe vizuri. Kwa sababu ya kutojua kuupambanua mwili huo wa Kristo,
wako wengi kwenu
Eti wako wengi kwenu
walio hawawezi.
ambao hawawezi. Haleluya. Ndio chanzo cha matatizo mengi miongoni mwa watu, Kutokujua kupambanua mwili wa Yesu Kristo, kutojua kuelewa mwili wa Kristo. Na wengi wako miongoni mwetu hawawezi kwa sababu ya kushindwa kupambanua mwili wa Kristo. Endelea.
Na dhaifu,
Na wengine ni wadhaifu.
na watu kadha wa kadha
Sikiliza hapo, eti na watu kadha wa kadha
wamelala.
wamelala. Hii kulala hapo maana yake kufa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana inabidi kuwa makini sana na mwili wa Kristo. Eti kuna wengi, wamoja ni wadhaifu, wengine hawawezi, na watu kadha wa kadha wamekufa kwa sababu tu ya kutokupambanua nini? Mwili wa Kristo. Semeni amen.
Amen, amen.
Ndio maana leo wacha tuongee siri iliyo katika mwili wa Kristo.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Sababu msipojua siri ya mwili wa Kristo, hata utakatifu wenyewe itakuwa vigumu. Mtashindwa kuenenda katika huo utakatifu. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja, mchungaji wetu mmoja wa utakatifu. Nikamwambia, hebu soma vizuri hiyo verse inasema nini? Tafuteni kwa bidii kuwa na nini?
Na amani
Amani na watu
wote,
Baadaye sasa inakuja na huo ila kwanza kabla ya utakatifu kuna nini?
utakatifu, amani wote.
Na watu Amen.
Amen.
Na tumesema hapa mwili wa Yesu ni kundi la watu ambao wanakutana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo swali la kwanza, mtakatifu mwenzangu, kabla ya utakatifu kuna kitu hapa mbele. Amen, amen.
Amen.
Unaweza ukafungua hiyo verse. Kabla hujafikia utakatifu kuna jambo hapa ambalo kwanza lazima ulitimize, alafu usonge mbele.
Mbele.
Na jambo la kwanza ni kulitafuta kwa bidii.
Yes.
Utalitafuta hivi polepole tu. Ndio maana lazima tuambie siri ya mwili wa Kristo.
Amen.
Hebu soma
Waebrania 12:14.
Waebrania 12:14 inasema nini?
Tafuteni kwa bidii,
Amen. Sikiliza hicho Kiswahili. Tafuteni kwa bidii.
kwa bidii
Kwa hiyo hili si jambo ambalo utatafuta polepole. Ni kwa bidii. Utatoa jasho, utaumia, ila Mungu anakuambia ulitafute kwa bidii. Atafute nini kwa bidii?
kuwa na amani na watu wote.
Kuwa na amani na watu wote.
Wote.
Simamia hapo. Je, una amani na watu wote? Haleluya.
Amen.
Mnaona hapo sasa jinsi mambo yanaanza kuwa magumu. Amen, amen. Sasa wewe umeruka hapa moja kwa moja ushakimbilia hapa. Hii point ina sehemu mbili. Sio hiyo verse, si ni hiyo verse moja.
Yes, yes, yes.
Hiyo verse moja ina pointi mbili. Na hizi pointi mbili zinabebana. Yaani hakuna pointi ya kuacha nyingine. Sema hapa kuna ubao jamani. Pastor, si mngekuwa mnaweka ubao hapa. Tunatakaga sisi kuandika kwenye ubao. Zile pointi mbili ningeziandika pale. Na kuna pointi ya kwanza na kuna pointi ya pili.
Pili.
Kwa hiyo usifocus tu kwa ya pili. Ya pili haiwezi ikawa na kazi kama hujaanza kwa ya kwanza. Hivi mnaelewa vizuri?
Amen.
Amen.
Amina.
So na hii ya kwanza hii ndo inaandaa ya pili. Ina maana usipotii hii ya kwanza huwezi ukaweze hii ya pili. Ndo Mungu akaniambia hapana, fundisha leo siri ya mwili wa Kristo, ili kwamba uwabezi kuandaa kwenye pointi ya kwanza kabla hawajarukia kwenye pointi ya pili.
Amen.
Hebu wazia hapa, usipokuwa na amani na watu unaweza ukawa mtakatifu?
No.
Hapana, haiwezekani. Unaweza ukawe hapa wewe na mama nyumbani hamuelewani, lakini ukifika hapo unasema mimi ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu kweli? Uko hapa nyumbani wewe na mme wako hamuelewani, unapigana mpaka na mme wako, na unakuja hapa unaimba kwaya mtakatifu. Kweli wewe ni mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Unajua haya maneno ni kwa ajili tu yenu nyinyi bibi harusi, ili kwamba mjiandae vizuri kama alivyosema mchungaji, kwa ajili ya unyakuo unaokuja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kama vile mtoto mdogo, huwezi ukazaliwe na ukawe na miaka 20. Haiwezekani. Lazima uanze kwanza mwaka 0.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaporuka pointi ya kwanza na kuenda kwenye pointi ya pili, ni kama vile unataka uzaliwe na miaka 20, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo cha kwanza cha kutafuta, amen, ni amani na watu wote.
Amen. Wote.
Kama ni mchawi uwe na amani naye. Kama ni mwizi uwe na amani naye. Kama ni mtu amekuuia mtoto uwe na amani naye. Kama ni mtu amekuangia, amekuroga, uwe na amani naye. Si ngumu hiyo. Ndio maana Biblia ikasema utafute kwa bidii. Kwa hiyo hii amani na watu wote kwanza. Hey, vipi nyumbani una amani na watu wote? Hapa tu kanisani una amani na watu wote? Sasa kama una amani na watu wote, wewe kweli ni mtakatifu? Eh? Bwana aturumie sana.
Amen.
Bwana aturumie sana.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo ndio, endelea kusoma mpendwa. Anza tena mwanzo.
Anza mwanzo.
Ndio.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao hapana mtu
ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
asipokuwa na huo utakatifu.
Yes.
Amen. Watoto wa baba, mmesikia?
Amen.
Pointi ya kwanza ni kutafuta kuwa na amani na watu wote. Alafu pointi ya pili sasa ndiyo utakatifu. Ina maana kabla hujafikia hapa kwa pointi ya pili, lazima uanze kwanza kwenye pointi ya kwanza, sababu ni versi ile ile, sio versi mbili. Eh bana, hapo unaposoma si ni versi ile ile moja? Kuna versi mbili tofauti hapo? Ni ile ile moja eh? Hayo maneno mawili yote yako kwenye versi moja eh? Sasa hapa kwenye hii pointi ya kwanza ndo kuna matatizo mengi, mpaka watu wengine wamejiwekea vizuizi. Siwezi tembea na fulani, siwezi kula na fulani, fulani ni mchawi, fulani siwezi ongea naye, mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, siwezi ongea na yule ambaye sio mtakatifu, siwezi tembea na mtu fulani, siwezi. Sasa hana amani na watu. Amen, amen. Lakini hata hivyo anajiita yeye ni mtakatifu. Ndio maana nasemaka wacha Yesu aitwe Mungu. Mnajua yule Simoni Mfarisayo aliyealika Yesu, alialika Yesu ili aje kumwaibisha. Na Yesu alijua kwamba huyu jamaa ananialika ili anidhalilishe mbele ya watu, lakini hata hivyo nitaenda. Ndio maana Yesu, wacha Yesu aitwe Mungu. Katika desturi ya Wayunani wakati ule, unapoalika watu kwenye sherehe, walikuwa wanaweka maji pale kwenye mlango, ili kwamba si watu wanatembea kwa mguu, hakuna magari wakati ule, wengine wanatembea kwenye minyama. Kwa hiyo mnapokuja wageni, kwanza mnafika mlangoni, mnanawa miguu kwa kuondoa ile vumbi, alafu mnapewa mafuta mnajipaka, ndiposa mnaingia kwenye sherehe. Hii ilikuwa desturi ya Wayunani wote wakati ule. Kwa hiyo kila mgeni alipoingia kwenye ukumbi wa sherehe, kwanza ananawa, anajitawaza, pili anajipaka mafuta, alafu anafanya nini? Anaingia. Sasa Yesu alipokuja, kwa sababu huyu Simoni alialika Yesu ili kumdhalilisha, Yesu alipokuja hawakumpa maji ya kunawa kwenye miguu na hawakumpa mafuta. Ina maana Yesu alijua Simoni ananialika ili anidhalilishe, na Yesu akaenda. Ndio maana yule mwanamke malaya alipokuja akamnawisha Yesu miguu kwa machozi yake na akampanguza miguu kwa nywele zake. Simoni akasema moyoni, kama Yesu angejua huyu mwanamke ni mfanya dhambi asingekubali. Amen. Yesu akamwambia Simoni, Simoni, nimefika kwako, hukunipa maji ya kunawa, hukunipa mafuta. Na ni desturi, waalikwa wengine wote walipewa maji na wakapewa mafuta, lakini mimi hukunipa chochote. Ila huyu mwanamke kwa huruma zake amekuja akaninawisha miguu kwa machozi yake. Amen. Na akanipanguza kwa nywele zake na akaniletea mafuta mazuri. Amen. Kwa sababu hii, mama, dhambi zako zimesamewa. Haleluya.
Ndio nilikuwa naongea na mtu mmoja Yesu nakwambia kuna wengine dhambi zinasamehewa kwa kumtendea Mungu mema. Hebu niulize, ule mwanamke alienda kutubu kwa nani? Hakuna. Alienda kwa nani aliyemkosea kumwambia unisamehe? Hakuna. Lakini kwa sababu tu alimtendea Yesu mema, na hapo hapo dhambi zake zikafanya nini? Zikasamehewa. Sasa ninachotaka uone hapa, Yesu alialikwa na mtu ambaye atamzalilisha na akaenda. Yaani alitafuta amani na yeye. Amen. Nikuonyeshe nafasi nyingine kuhusu hayo maji. Ndo yale maji, si mnakumbuka Yesu alipoalikwa kwenye harusi ya Kana? Mnakumbuka harusi ya Kana eh? Baadaye divai ikaisha. Si mnakumbuka hapo? Baadaye Maria, wale watu wale walikuwa pia wamealika Yesu. Wakaambia Maria, divai imeisha. Maria akasema, mimi niko na mtoto wangu hapa. Huyu dogo ninamjua nguvu zake. Wacha na mimi nikamfikishie taarifa. Maria akaenda kwa mtoto wake akamwambia, huna habari? Divai imeisha. Divai imeisha sasa mama unataka nini? Nifanye nini mimi na divai? Mimi na wewe hapa tuko waalikwa. Sasa swala la divai linatuhusu vipi? Kama imeisha si inaisha tu, twende nyumbani. Akasema hapana bwana, divai imeisha bwana, wasikilize bwana. Akasema hamna, mimi sitawasikiliza. Lakini kwa sababu anaheshimu mama yake, sawa eh? Akaambia wale watu hivi, nendeni mkaangalie yale yalikuwa maji ya uchafu, si maji ya watu kunawa kwenye miguu. Amen. Ndio maana unaitwa ni muujiza. Hizi zote ndo siri za kutambua mwili wa Kristo. Kila mtu katika mwili wa Kristo ana nafasi yake. Amen. Na tutaongea mengi kuhusu mwili wa Kristo eh? Huwezi ukawe sikio na utake kuwa kinywa, haitawezekana. Unaleta ulemavu kwenye mwili wa Kristo. Tatizo ni kwamba kuna wengi kwenye mwili wa Kristo ambaye ni macho lakini anataka awe masikio. Na huwezi ukawa wewe mwenyewe macho, masikio, miguu, kinywa, wewe mmoja viungo vyote. Kweli utaweza? Amen. Kwa hiyo Yesu akaambia wale watumishi hivi, nendeni vile vyombo vya maji vile ambavyo vimeisha maji, vile vya kuwekea maji ya kunawa kwenye miguu, muvijaze vyote maji, alafu mchukue yale maji mpelekee mkuu wa sherehe. Haleluya. Nafikiri kama angekuwa wewe usingepeleka hayo maji, kwa sababu unaenda kuchota maji ya uchafu ya watu kunawa kwenye miguu, and then unaambiliwa umpelekee mkuu wa sherehe. Najiuliza, ule jamaa alipokuwa anapeleka yale maji pale barabarani aliwaza nini? Huyu mkuu wa sherehe nikimpa ya maji na akiyanywa anaona nampa maji ya atanipiga kofi, atanifanya nini? Lakini kwa sababu huyu mtumishi alielewa umuhimu wa mwili wa Kristo, hakuleta maswali, akaenda akachota maji. Amen. Akaanza safari, akaenda pamoja na yale maji. Nafikiri alikuwa anayaona ni maji machafu. Akampatia mkuu, hebu onja hii. Haleluya. Ile kitendo cha mkuu kuchukua kuonja, divai nzuri sana. Amen. Nafikiri ule jamaa moyoni mwake alishangaa. Unasema ni divai? Hiyo ni divai? Mbona nilitoa maji pale kwa maji ya uchafu. Wewe unasema hii ni divai nzuri, na yale maji yote yakageuka nini? Yakawa divai. Haleluya. Hebu basi twende haraka haraka hapa. Kitu cha kwanza, huu mwili ni mwili mmoja. Hakuna miili miwili. Haleluya. Mwili wa Kristo ni mmoja. Fungua Wakolosai 12:13. Wakolosai 12:13. Aha. Ya mbili. Hebu soma hapo.
Yes, Wakolosai 2:13.
Ndio. 2:13.
Inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
Kwa sababu ya makosa yenu,
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Kristo ametufanya hai pamoja na miili yetu, akiisha kutusamea makosa yote. Hilo ni jambo la kwanza. Huu mwili ambao tunaongea habari zake sio miili miwili. Na tunapokuja hapa kuwahubiri, hili jambo naomba mnielewe kwa makini. Hatuwaiti wa Kristo ili tu waje wajae kanisani. Hapana. Lengo kubwa sio nyinyi muwe hapa. Lengo kubwa ni mje, alafu tuwaongoze mwingie katika mwili wa Kristo. Lengo kubwa ni mje hapa, mzaliwe mara ya pili, mjazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaingiaje katika mwili wa Yesu? Tunaingia katika mwili wa Yesu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hebu simama, simama kidogo, simama kidogo mpendwa. Yeah. Fungua katika kitabu cha hiyo hiyo Wakolosai. Colossiens. Unasema Wakolosai ni 2?
Yes.
Yeah. Hebu soma hiyo sura yake ya pili. Soma sura yake ya pili.
Mstari
Na hebu rudia kwa mstari wa 13.
yasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa
Na nyinyi mlipokuwa mmekufa,
kwa sababu ya makosa yenu.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya nini?
Makosa yetu
Makosa yetu. Kwa sababu ya dhambi zetu.
zetu.
Tulikufa wakati gani? Tulikufa pale tulipoingizwa katika dhambi kwa kuwakilishwa na baba yetu na mama yetu Hawa na baba yetu Adamu katika shamba la Edeni. Kwa hiyo ikabidi Yesu aje. Sasa huko kufa sio kufa kwa kimwili, ni kufa kwa kiroho, sababu kufa maana yake kutengana milele na Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja akatufufua, akatufanya kuwa upya tena.
Amen.
Amen. Akatujaza uzima wake ndani yetu. Kwa hiyo unapokuwa na uzima wa Yesu ndani yako, maana yake wewe umezaliwa sasa na Yesu.
Amina.
Na hiyo ndo njia pekee ya wewe kuingia katika mwili wa Yesu. Semeni amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo lengo sio kukaa tu kwenye benchi. Lengo ni kwamba uinuke zaidi. Lengo ni kwamba uende mbali zaidi. Lengo ni kwamba uingie katika mwili wa Yesu, upate na nafasi katika mwili wa Yesu, uwe Mkristo. Sababu mtu yeyote ambaye hajaingia katika mwili wa Yesu, maana yake hajazaliwa. Na huo mwili huo ni mkubwa na ni mmoja tu.
Amen.
Na ukishaingia hapo lazima ujue kwenye nafasi yako ni wapi. Amen.
Amen, amen.
Sababu ukishaingia ndani ya huo mwili unatambua na nafasi yako, mahali pako, hapo ndipo utatulia.
Yes.
Hata katika kutumikia Mungu, huwezi tumikia Mungu kazi zote wewe mwenyewe. Una na nafasi yako katika mwili wa nani? Wa Kristo.
Yes.
Wewe ni nani katika mwili? Je, wewe ni sikio? Je, wewe ni jicho? Je, wewe ni mkono? Na kila kiungo katika huo mwili kina kazi.
Amen.
Ina maana yeyote ambaye hajaingia katika huo mwili wa Kristo, Kristo hamjui. Amen, amen.
Amen, amen.
Sababu huo mwili huna viungo. Hebu twende katika Wakorintho wa kwanza 12:14. Wakorintho wa kwanza 12:14. Je, mwili ni kiungo kimoja?
Yes.
Hapana, mwili sio kiungo kimoja. Si ndivyo?
Amen.
Mwili una viungo tofauti tofauti.
Yes.
Twende Wakorintho wa kwanza 12:14.
Maandiko yanasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja,
Eti kwa maana mwili si kiungo kimoja,
bali ni vingi.
lakini ni viungo vingi. Haleluya.
Amen.
Eti mwili ni viungo vingi, sio kiungo kimoja.
Vingi. Yes.
Endelea.
Mguu ukisema,
Eti mguu ukisema
kwa kuwa mimi si mkono,
eti kwa kuwa mimi si mkono, mimi sio mwili.
mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Je, mguu akisema sababu mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, ni kweli si wa mwili kwa sababu hiyo? Hapana.
Yes.
Mguu ni wa mwili hata kama akatae. Endelea ndugu.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho,
Kwa kuwa mimi si jicho,
mimi si la mwili.
eti mimi si wa mwili.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Hapana. Endelea.
Kama mwili wote ukiwa jicho, Ku wapi kusikia?
Eti mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa?
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa?
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili, katika mwili kama alivyotaka.
Kila kimoja katika mwili
Lakini kama vyote visingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Ndio, endelea.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Ndio. Viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kukiambia miguu, sina haja na ninyi.
Aliwezi kuambia mkono sina haja na wewe. Ndio. Haiwezekani.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge, yes, vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi.
Ndio. Ndio. Amen. Unaweza ukaishia hapo.
Amen.
Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo na sisi pia ndo tunaunda hivyo viungo katika mwili wa Yesu. Kwa hiyo kiungo ni wewe, kiungo ni dada hapo, kiungo ni ndugu pale. Mnaona hapo sasa? Kwa hiyo sisi kama sisi, sababu tatizo kubwa, si Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Baadaye kuwa na amani na watu wote ndio unapata nini? Utakatifu. Na hawa watu wote, kwa nini hawa watu wote? Ni kwa sababu hawa watu ndio ambao wanaunda mwili wa Yesu. Amen. Maana yake ni ipi hapa? Huwezi wewe mwenyewe.
Yes.
Huwezi weza. Wewe ni kiungo kimoja tu katika ule mwili. Amen. Sasa ukijaribu kujitenga na viungo vingine, hautaweza, utashindwa. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu anataka ni kwamba kila mtu ampende mwingine, sababu unapompenda mwingine unampenda Yesu. Paulo aliliongea hivi hilo katika kitabu cha Wakorinto, ya kwamba Mungu, kwa sababu huo mwili wa Yesu tena ndio bibi harusi wa Yesu. Mungu anapenda sana bibi harusi wake kama anavyojipenda yeye. Mnaona hapo watoto wa baba? Kwa hiyo ukidharau bibi harusi wa Yesu, ukidharau mwili wa Yesu, unadharau Yesu. Kwa hiyo ukitukana mtakatifu, unatukana Yesu. Ukimdharau mtakatifu, unadharau nani? Yesu. Sasa kuna ambao wako hapa ambao tayari ni viungo, na kuna wengine ambao hawajaamini, lakini bado watakuja kuwa viungo katika Yesu Kristo. Hivi tuulizane, nani angeamini kama Paulo angekuwa mhubiri? Hakuna. Paulo muuaji, wakati anaitwa Sauli, si hivyo? Aliua watu, tena sio watu ovyo ovyo, aliua Wakristo, kuwachinja. Lakini kumbe Mungu anaona mtumishi wake mkuu katika huyo muuaji.
Amen.
Wewe unamuona muuaji, Mungu anaona mtumishi wake mkuu. Sasa Mungu ilifika wakati akamuita nani? Paulo. Akawa naye kiungo, ndio huyo ambaye ameanza kutufunulia haya. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kukosa kujua thamani ya mwili wa Yesu, kwa kushindwa kupambanua mwili wa Yesu, wengi wameshindwa kwa hii hatua ya pili. Ndio maana Biblia imesema kwa hatua ya kwanza, tafuteni kwanza kuwa na amani na watu, sababu hawa watu hawa ndio ambao wanaunda mwili wa Yesu.
Amen.
Semeni amen. Ina maana usipokuwa na amani na watu, huwezi kuwa mtakatifu. Hebu mpendwa, naomba usimame kidogo hapo. Naomba usimame kidogo, ufungue kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:19. Wakorinto wa kwanza 3:16.
Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Eti hamjui kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo yeyote ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake anageuka mwili wa Kristo. Na huyo ni kiungo katika mwili. Hili ni kwa wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Ili ni kwa wale ambao wameshaokoka. Tayari huyo amekuwa nini? Mwili ndani ya Yesu. Kwa hiyo huyo anakuwa sehemu ya Yesu duniani. Sasa watu kitu wanachotarajia, kitu ambacho tutaona kwako, umeshaokoka, wewe sio mtoto mchanga tena. Wewe sio tena mtu wa kuambia usivae mavazi ya kubana. Ni hivyo tena hapa? Hapana, nyinyi ni watu wazima tayari. Amen. Mtoto ana miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6 katika Kristo, huyo tayari ni mtu mzima. Wewe tena sio mtoto wa kuambia usiweke wanja. Ni hivyo tena hapa, hiyo injili ya hivyo? Hapana, nyinyi tayari ni watu wazima. Amen. Dada, unaweza ukaweke wanja tena, ukajipake wanja huku kwenye midomo yako ili uonekane kuwa mrembo. Hapana, hayo ni mambo ya watoto. Amen, amen. Wewe si watu tena wa kuambia usivae suruali. Dada, tukwambie hilo tena wewe. Na wewe tayari ni mtu mzima. Unaweza ukaja hapa na suruali kweli? Dada akuje kule naenda ibadani, ibadani la watakatifu na suruali. Kweli unaweza ukaja hapa? Hapana. Ina maana kwa neno ambalo mmeshakula tayari nyinyi ni watu wazima ambao mnastahili kukuzwa zaidi kiroho. Semeni amen.
Amen.
Ambao mnastahili kupanda zaidi. Ni tofauti na pale tunapokuwa nje tunaambia watu njoni, okoka, okoka. Nyinyi tena sio wa njoni, okoka, okoka. Sababu wewe umeshakuja, umeshaokoka. Ndio maana tuko na wewe hapa. Ndio maana ugeuze rangi ya sura yako. Wewe ni mweusi, unabaki mweusi na unarizika na weusi wako.
Hallelujah.
Amen. Kwa nini? Kwa sababu umeshakubali Yesu. Sasa unachohitaji wewe ni chakula kigumu ili ukomae vizuri.
Yes.
Amen. Kila siku, sio kila siku ya uji, hapana. Wakati mwingine tunawapa ili ngumu kidogo. Endelea mpendo.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Eti kama mtu akiharibu hekalu la Mungu.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Unasikia hapo eh? Mtu akiharibu nini?
Hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu. Hivi mnajua hekalu la Mungu ni nani? Biblia imesema ya kwamba yule ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake amekuwa hekalu la nani?
Mungu.
Kwa hiyo hekalu la Mungu ndo wewe.
Amen.
Amen. Sasa unaharibuje hekalu la Mungu? Unaharibu hekalu la Mungu kwa kutolitii lile hekalu la Mungu, kwa kutoliheshimu lile hekalu la Mungu. Ina maana hawa wadada walio hapa ambao wamejawa Roho Mtakatifu, narudilia vizuri, ili ni kwa wale ambao wamejawa Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, wako ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Hili sio swala tu sababu unakuja kanisani, hapana. Hiki ni kiwango cha juu kidogo. Wale ambao wako hapa, ambao wameokoka, ambao wamejawa Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili, wana uhakika wana Roho Mtakatifu. Sababu ni jambo la uhakika. Uwezo ukawe na Roho Mtakatifu na usijui kama unaye. Nilikuwa na kijana mmoja tunazungumza naye, ananiambia, mzee, mimi sijui kama nina Roho Mtakatifu, kama sina, mimi nakaa sijui. Nikamwambia hivyo gisa hujajua maana yake huna. Amen, amen. Kwa hiyo wewe nenda ukamtafute tena. Uwezi ukawe na Roho wa Mungu na usijui kama una Roho wa Mungu. Maadamu unajishakia, yaani huna. Ungali na moyo mpya. Sababu kuna karibia aina hatua 5 ili mtu afike kupata Roho Mtakatifu. Amen. Unatoka kwenye moyo wa jiwe, unapewa moyo wa nyama, unatoka kwenye moyo wa nyama, unapewa moyo mpya, unatoka kwenye moyo mpya, baadaye unapewa roho wake. Sasa walio wengi bado amepewa moyo wa nyama. Mungu amemtoa kwenye moyo wa jiwe, akampa moyo wa nyama, ana miwasho, haleluya, haleluya, anafikiri ana Roho Mtakatifu. Sasa tunapomwangalia hajapata kitu. Amen. Angali tu na miwasho tu. Ni mtoto wangu mmoja anaona maono. Baba, nimeona hiki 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 hiki. Nina Roho Mtakatifu. Nikamwambia, we mtoto, kuona maono sio kuwa na Roho Mtakatifu. Hata mchawi anaona maono. Hata mzinzi anaweza kuyaona. Tulia kwanza. Amen, amen. Baba, nimenena kwa lugha leo. Ikapapa. Nikamwambia tulia dogo. Tulia. Hata wachawi wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukanene kwa lugha na huna kitu. Hiyo ni karama tu.
Kuna tofauti kati ya karama na mpanaji wa karama. Unafikiri kila mtu aliye na hembe maana yake ana mti wa hembe? Hapana. Hawa wote wanaouza hembe mle sokoni wana miti ya hembe nyumbani kwao. Unaweza ukawe na zawadi, unaweza ukawe na tunda na huna mti nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza ukaponye hata wagonjwa na hujaokoka. Na wewe sio Mkristo. Unaweza ukawe hata mhubiri na hujaokoka. Na unahubiri na watu wanaokoka na wagonjwa wanapona, na wewe mwenyewe Yesu hakujui. Amen. Ndio maana Ukristo ni siri kubwa, lazima tuwafunze mambo mengine ili muelewe. Semeni amen. Usifikiri tu sababu umekaa hivyo, umevaa sketi ndefu, hauweki vipodozi, hauvai suruali, maana yake umefika. Hata masista wa Wakatoliki hawavai suruali. Hata masista wa Wakatoliki wanavaa kanzu ndefu. Kuna hatua nyingine muhimu kubwa zaidi za kufanya. Hata Waislamu wa Pakistani wanakataza wanawake kuvaa suruali. Si ni hivyo? Kule katika nchi za Kiislamu, Waislamu mwanamke akivaa suruali wengine si wanampiga hata fimbo. Ila sasa kuna mambo makuu zaidi katika mwili wa Yesu. Mnasikia watoto wa baba? Yesu mwenyewe ndiye aliyesema, sio mimi, ni Yesu. Alisema kwamba siku ile wengi watakuja na kusema, Bwana, si tuliponya wagonjwa kwa jina lako? Tulifanya miujiza kwa jina? Yesu atawajibuje? Atawajibu nini? Semeni kwa sauti kubwa. Tokeni kwangu enyi watenda ila, siwajui. Ina maana kumbe mtu si mambo ya ajabu sana hayo. Anaweza akafanya miujiza kwa jina la Yesu na Yesu hamjui, na anayafanya kwa jina la nani? Anaponya wagonjwa kwa jina la nani? Kweli kabisa, kwa jina la Yesu pona, na mgonjwa anapona. Kumbe Yesu hamjui, yani wala hajawahi kumjua kamwe. Hivi mnasikia Wakristo wenzangu? Kwa hiyo ukishakuwa mtu mzima huwezi kuwa tena Mkristo wa kubebwa na miujiza. Si unaona hapo sasa? Utakuwa tena ule Mkristo wa wagonjwa wanapona huku na wewe unaenda pale, mniponyeshe. Kule nako wanapona, na wewe utakuwa hivyo tena? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu umeshakomaa. Unajua sasa kitu kikubwa hapa, kwanza nipate Roho Mtakatifu, nigeuke kuwa hekalu la Bwana.
Mtakatifu.
Amen. Ndugu yetu Paulo alipoenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19, hebu fungua kwanza haraka haraka hapo. Matendo ya Mitume 19. Anza hapo kwenye mstari wake wa kwanza.
Matendo 19:1. Inasema ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha kadha huko.
Inasema nini? Alipokuwa Korinto, kati ya nchi za juu, akafika Efeso, kadha wa kadha. Hebu simama hapo kidogo. Amen, amen.
Amen.
Alikutana na wanani?
Wanafunzi kadha kadha.
Wanafunzi. Naomba mniambie, alikutana na wanani? Wanafunzi. Ina maana kutembea na Yesu haimaanishi kwamba umeokoka. Unaweza ukatembea na Yesu, ukaone Yesu, ukale na Yesu na hujaokoka. Mchungaji, inawezekana? Mfano wa kwanza Yuda Iskariote. Si mfano wa haraka haraka huo? Je, Yuda hakutembea na Yesu? Hakula na Yesu? Tena kwenye meza hii. Na kwa taarifa yako, Yuda alikuwa mchungazi na katika kusanyiko la mchungaji Yesu. Lakini kumbe Yuda hajafanya nini? Hajaokoka. Kuokoka, ndugu zangu, ni swala lingine nzito sana. Amen. Ambalo ni tofauti na kujiita mimi ni Mkristo. Ni tofauti sana na hilo. Tofauti. Wengi wanaoenda kuzimu leo ni watu walio katika makanisa. Na watu wazuri tu ambao wanampenda Mungu. Ila anastuka akifa anajikuta yuko wapi? Huyo ni Paulo, anakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Sikia swali alilowauliza.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza swali gani? Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu,
Asiwasende kwanza haraka. Sababu haya ndo mambo tunastahili kuambia sasa watu wa kifuru. Semeni amen.
Amen.
Na hili ndio swali tunastahili kuwauliza watu wa Kifuru. Je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ujiulize sasa wewe mwenyewe hapo hapo mahali ulipo. Amen. Sababu unajijua mwenyewe, mimi sikujui. Unajijua wewe na Mungu wako na mume wako jinsi mnavyoishi kule nyumbani. Na unajua jinsi unavyotukana watoto kila asubuhi. Na wewe ndio ulikuja hapa, wengine uliachwa na wapiga leo leo hii. Sasa swali ni je, sababu haya ndio mambo mazito ya watu wazima. Amen. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sababu hili ndo linakufanya uwe katika mwili wa Kristo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe si wa mwili wa Kristo. Wewe ni mwanamemba wa kanisa. Na unaitwa ili usiwe tu mwanamemba wa kanisa, sababu kuna kanisa aina mbili. Kuna kanisa hili hapa ambalo ni jengo nzuri tumejengewa. Baada ya hili kuna kanisa lingine katika ulimwengu wa kiroho. Mnaelewa watoto wa baba? Sasa inawezekana uwe mtu wa kanisa hili hapa na wewe si mtu wa kanisa lile. Amen. Sasa mnapoitwa njoni kwa Yesu, hatuwaiti mje kwa Yesu ili muwe wanamemba wa kanisa hili tu. Hapana. Tunawaita njoni kwa Yesu, muwe wanamemba wa kanisa hili, baadaye muingie katika kanisa lingi. Sasa swali ni je, umeshaingia? Yesu akija leo, je, utanyakuliwa? Si ndio maswali magumu hayo sasa? Maswali mazito. Ujitathmini sasa wewe mwenyewe. Hivi jinsi nilivyo mimi, kweli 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 Yesu akija nitanyakuliwa? Amen. Na utapata jibu, sababu kuna watu watatu wanaokufahamu. Wa kwanza ni Mungu, anakufahamu, huna siri mbele yake. Wa pili ni shetani, shetani anakujua sana. Na watatu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe pia unajijua. Amen. Mimi na wewe tunakutana tu, hey, shalom mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, na kuitikia amina, tunacheka. Basi mengine sijui.
Yes.
Kama wewe ni mwizi wa chakumi sijui. Amen. Kama wewe ni mwizi wa zaka sijui. Lakini wewe unajua. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu wakasema hao watu.
Wakamjibu, la, hata kusikia
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Mambo ya ajabu sana. Wao wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatuku.
Sikia.
Na ndivyo kisi watu wengi walivyo, na ni wanafunzi. Si alisema wanafunzi eh?
Ndio.
Wanafunzi. Lakini hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hawajasikia. Na ndo tatizo nzito tulilo nalo leo. Ndo maana Wakristo wengi hawajaingia katika mwili wa Yesu Kristo, na hawajui kupambanua mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawana ule roho. Sababu wewe ili uwe katika mwili wa Yesu inabidi Roho wa Mungu akae ndani yako.
Amen.
Amen. Na ule Roho wa Mungu akishakaa ndani yako, maana yake na wewe unapata nafasi katika ule mwili wa Yesu Kristo. Sasa wewe ni nani katika mwili wa Yesu? Unajijua uko wapi? Watu hawajui chochote. Dada, unajua uko wapi katika mwili wa Yesu? Nafasi yako ni ipi katika mwili wa Yesu? Unafanya kazi wapi, mahali gani katika mwili wa Yesu? Amen, amen. Dada hajui, ndugu hajui. Yeye anachojua tu ni kutoka nyumbani unakuja ibadani, unarudi nyumbani, unakuja ibadani, unarudi nyumbani, unakuja ibadani, full stop. Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, lazima tujue hii siri iliyo katika mwili wa Yesu Kristo. Semeni amen. Na hii ndi siri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na huu mwili wa Yesu Kristo ndiye mwenzako, ndiye wewe, ndiye yule pale. Hebu mpendwa, naomba ufungue tena kidogo hapa tu. Na nimesema Wakolosai. Wakolosai 1:27. Hakuna Wakolosai wa kwanza na wa pili bwana. Wakolosai ni mmoja tu.
Unasema Wakolosai wa kwanza huyo sijawahi kumuona huyo. Labda ni Biblia mpya hiyo ya Kifuru. Wakolosai wa kwanza. Okay, soma Wakolosai 1:27.
Wakolosai 1:27 inasema,
Ndio. Inasema nini?
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Jinsi ulivyo utajiri Ndio. Amen. La utukufu.
Amen.
Haleluya. Ni Kristo ndani yetu. Ndani yako Kristo apate nafasi. Amen. Sasa wewe ukiwa na Kristo, yule naye ana Kristo, yule mwingine ana Kristo, sisi wote kwa pamoja, pamoja na wale wengine, pamoja na wengine ambao si wa kusanyiko hili. Mwili wa Kristo sio tu kusanyiko la Kifuru kama nilivyowaambia tangu mwanzo. Mwili wa Kristo ni umoja wa watakatifu wote waliozaliwa mara ya pili, ambao wanajawa Roho Mtakatifu na wanaongozwa na neno katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hili sio swala la Kifuru tu, ni swala la ulimwengu wa kiroho, ambao kuna wengine kama nyinyi Umarekani, wengine wako Ufaransa, wengine wako Uingereza, wengine wako sijui Kongo, wengine wako sijui wapi, wengine kule, wengine kule. Sasa umoja wa hao watu wote katika ulimwengu wa kiroho ndo unaunda mwili wa nani? Wa Kristo. Semeni amen. Sasa yeye Yesu anapofanya kazi, anafanya kazi kupitia huo mwili wake. Alafu sasa kupitia huo mwili wake ndo yanadhihirika katika ulimwengu wa wanadamu. Na huo mwili wake huo Yesu anaupenda sana. Na Yesu anauheshimu sana. Na ukikosea moja ya hao, ndugu simama tena, mpendwa, naomba usimame tena, naona leo nitakusumbua sana. Amen, amen. Ukikosea mmoja wa hao, Mathayo 25:40. Mathayo 25:40.
Biblia inasema,
Biblia inasema nini?
na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu,
Ndio. Eti kadiri mlivyomtendea mojawapo wa hao ndugu, hao ambao Yesu anaita ndugu zake, ndo mwili wake.
yes, ndugu zangu walio wadogo mlinitendea mimi.
Walio wadogo, sababu daima hawa watu huwa ni wadogo, hawakuwagi wengi sana. Haleluya. Sio wengi hawa watu, ni wachache sana, na ni watu wa kipekee ambao Mungu aliwajua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Amen. Hebu turudi kidogo katika wakati wa Yesu, muone jinsi walivyokuwa wachache, hawakuwa wengi sana. Katika wakati wa Yesu, Yesu anasulubiwa. Amen. Umati mkubwa ulishawishiwa wakatae Yesu ili wamkubali nani? Baraba. Si hivyo? Wakasema tunamkataa Yesu, tunamkataa Yesu, hatumpendi Yesu, tunampenda nani? Baraba. Je, Yesu aliwakosea nini? Hakuna. Yesu aliiba vya kwao? Hakuna. Yesu aliiba pesa zao? Hakuna. Yesu alikula cha kwao? Hapana. Lakini kwa sababu walishawishiwa na viongozi wakakataa Yesu ili wamkubali nani? Baraba. Sasa kulikuwa na wengine, amen, amen, ambao katika ule umati mkubwa, ndio maana nakwambia hawa watu daima ni wadogo. Ndio maana pale Yesu amesema mliotendea pamoja miongoni mwa hawa wadogo, sababu ni wachache, sio wengi sana kama unavyofikiri. Kuna mpendwa mmoja wakati fulani, mtumishi mmoja wa Mungu akaulizwa, akasema ya kwamba nimeona Mungu amenionyesha katika dunia mzima wenda wakawe watu 8,000 au 800. Amen. Tu mpaka watu wakacheka. 800 au 8,000 katika dunia hii ya watu nafikiri ni bilioni 8, wawe tu 800. Kwa hiyo hawa ni watu wachache sana ambao sio wengi. Amen, amen. Ndio maana wakati ule wengine wanalalamika asulubiwe afe. Je, unafikiri kina Petro naye alilalamika asulubiwe afe? Hapana. Maria naye alilalamika asulubiwe afe?
Hapana, Maria lazima tukali. Hapana, msimuue, asisulubiwe, mfungue Baraba, mfunge Baraba, huyo Yesu mumfungue. Lakini kwa sababu walikuwa wachache, sauti yao haikusikika. Amen. Ile sauti ya walio wengi ndiyo iliyosikika, kwa sababu wale wengine ndio waliokuwa wengi. Lengo na kiini ya neno hili ni kwamba upige hatua leo. Amen. Utoke katika kanisa hili la kawaida. Sema amen.
Amen.
Uingie katika mwili wa Yesu.
Amina.
Amen. Usiendelee kubaki Mkristo wa kawaida.
Hallelujah.
Sababu unapoingia katika mwili wa Yesu, hapo ndo kunalala raha ya Ukristo.
Amina, amina.
Na Ukristo unakuwa rahisi ukiwa katika mwili wa Yesu.
Amen.
Sababu Yesu anageuka mlinzi wako, anageuka mtetezi wako. Si anakujua, anakufahamu, uko katika mwili wake. Lakini kama hujaingia utashindwa tu. Sababu kuna mahali utafika unaona kama huwezi tena. Utaona mambo yanakuwa mpaka unajiuliza, hivi hawa wachungaji wanawezaje kabisa ya maisha ya Ukristo? Kuna mtu mmoja alikuja sisi akatuuliza, nyinyi mnawezaje kabisa ya maisha? Mbona naona kama vile ni magumu sana. Sababu kanisani kwetu sisi kwanza tunaingia mara 4 kwa wiki. Mara ngapi? Mara 4 kwa wiki. Na hiyo ni kila wiki. Mara 4. Kwa hiyo jamaa akaanzia hapo akasema, mnakusanyika mara ngapi kwa wiki? Akamwambia mara 4. Ai! Mara 4. Hiyo kanisa yenu mbona mtabaki wa maskini? Nikamwambia hivi, unaona mimi nafanana na maskini? Sasa mimi ni tajiri sana kushinda Joe Biden. Pesa mingi sana kuzidi Elon Musk. Kwa nini? Kwa sababu niko na Yesu. Amen. Ye, dada, wewe uliye na Yesu uko tajiri sana. Amen. Wangapi wanaamini hivyo hapa?
Amen.
Hata kama tukilala njaa, sisi ni matajiri sana. Kwani utajiri unaangaliwa kwa mtu kulala njaa? Hapana. Utajiri wetu sisi ni kuwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Aya.
Ai, wewe utajiri wa mambo ya duniani, hata ujenge manyumba ufanye nini, si mwisho wake tena utaviacha. Kuna mtu anaweza akahangaike miaka 300 anajenga nyumba na mwaka wa 301 anafariki bila hata kulala ndani ya nyumba, na anaiachia wengine. Utajiri mkubwa ni kuwa na Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Nikamwambia yule ndugu, sisi kwetu tumezoea, yani wala hatuoni huo mzigo tena, na kila siku tunaenda kanisani tunarudi tu, yani isha kuwa kama zoezi kwetu sisi, sio shida. Yeye kwake anaona kama ni mzigo mzito sana. Nikamwambia shida, wewe hujaingia ndani ya Yesu. Amen. Ukitaka uishi Ukristo mzuri, ingia ndani ya Yesu. Zaliwa mara ya pili, ujazwe na Roho Mtakatifu. Hapo sasa ndo unajulikana mbele za Bwana. Amen. Na ndo sasa Bwana anakushughulikia na unapata zile haki zote. Ndo maana tuko hapa leo. Haleluya.
Amen.
Lengo letu leo, mzaliwe mara ya pili. Amen. Lengo letu leo, mjazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kujazwa na Roho Mtakatifu haimaanishi kufanya miujiza. Hapana. Na hili nalo lazima mlielewe. Mnasikia watoto wa baba? Yohana Mbatizaji, mnajua kama Yesu alimtapa sana. Alisema katika wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke hajawahi kuzaliwa mwanadamu mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji. Biblia ndio hii, niambie Yohana Mbatizaji alifanya muujiza gani? Amen. Hiyo verse ushawahi kuisoma? Yohana Mbatizaji akafanya muujiza hata moja? Haya alikuwa tu sauti ya mtu aliaye nyikani, andaeni njia ya Bwana.
Tengeneza. Ya Bwana.
Basi ndio injili ya Yohana Mbatizaji, tubuni dhambi zenu.
Yes.
Lakini hakufanya muujiza hata huyu.
Mara moja.
Na Yesu akasema katika wanawake wote waliozaliwa na mwanamke, watu wote waliozaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkuu kama Yohana.
Mbatizaji.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukuu hauanga, ndio maana sisi, mimi ninaamini katika roho yangu ya kwamba nyinyi sio watoto tena wachanga. Amen. Ndio maana tunaleta chakula hiki kigumu, sababu nyinyi sio watoto tena.
Nyinyi mmeshakomaa katika Yesu. Mnachostahili sasa ni kupandishwa juu kidogo. Amen, amen.
Amen.
Nyinyi sio watu tena wa kukumbwa tu na miwasho.
Yes.
Hapana. Sababu kuna tofauti kati ya kuwa na miwasho na kuwa na Mungu. Amen, amen. Haya yote tunawaambia kwa sababu tumeshayaona. Mimi najua mhubiri mmoja anatoka kuzini na anakuja kuhubiri na watu na anatoka wapi? Kuzini na mwanamke. Alikuja tena kulikuwa kulijua baada ya Yesu kuja kutubu. Naomba mnitubu. Na hata ile siku nilihubiri nilikuwa hivyo natoka kuzini na mwanamke. Hey, unatoka kuzini hey. Na unaenda kuhubiri hey. Na watu haleluya, wengine kujitupa chini, lakini kuangalia hivi mzinzi. Amen, amen. Ndio maana lazima tuwapandishe ngazi ya juu kidogo. Semeni amen. Ili mkuwe mkomae kiroho. Mjue ya kwamba ishara ya kwanza, sikilizeni ili kwa makini. Ishara ya kwanza ya kwamba wewe umekuwa ndani ya mwili wa Yesu. Ishara ya kwanza ya kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kwanza utadhihirisha tabia za Yesu Kristo. Amen. Utadhihirisha tabia za nani? Za Yesu. Sababu watu walio duniani wengine hawataona Yesu tena. Yesu yuko wapi hapa? Yesu anayetarajiwa kuonwa sasa ni wewe. Watu ambao hawakuona Yesu wanataka sasa waone Yesu kupitia maisha yako wewe, kupitia maneno yako, kupitia tabia zako.
Amen.
Amen. Ukristo sio swala la kujitapa. Si mnaona mimi nimeokoka. Wacha maisha yako yaongee.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Maisha yako yanene. Sio wewe kujitapa, sio wewe kujisifu. Maisha yako. Maisha yako.
Yangu.
Maisha yako.
Yes.
Na sio maisha ya hapa. Hapa si kila mtu anajifanya mtakatifu. Hapa si kila mtu anakuja mnyenyekevu.
Ndio.
Si kila mtu anakuja polepole hapa.
Kabisa.
Kila dada anakuja hivi. Na Yesu asifiwe mchungaji. Kweli? Na mme wako naye unamshukia hivyo, Bwana Yesu asifiwe mme wangu. Kule nyumbani. Au ni adabu ya hapa tu sababu tumetoka Kongo. Amen. Maisha yako.
Yangu.
Mme wako kama ataokoka. Yaani acheni mambo ya kuigia. Amen. Acha mambo ya kuigia, acha mambo ya unafiki. Uwe wewe kama wewe. Usije ukafanye kitu ili fulani anione. Never ever do that. Amen. Uwe wewe, be you. Wanasema hivyo kwa Kiingereza. Mungu anapendaga hata ule mtu ambaye yuko sincere hata kama amedanganya. Na ni pale Mungu naye atapata na nafasi sasa ya kukuokoa. Mimi nasema kwa mfano, kuna ndugu yangu mmoja hivi. Ndugu mmoja wa kanisa letu akafika pale kwangu. Kufika kwangu nyumbani akaingia kwenye choo. Kwenye choo kulikuwa balbu. Akaiba ile balbu. Ile taa akaiba akaweka ndani ya koti. Ndugu akaondoka. Sasa mimi sababu ilikuwa choo ya watoto. Nilipoingia kwenye choo ya watoto na hakuna balbu. Nikasema nikaita watoto, mimi vipi hii balbu mmepeleka wapi? Watoto wote wakakataa. Wakasema mimi sikuchukua, mimi sikuchukua. Mmoja akasema ila kuna ndugu aliingia kwenye choo yetu. Ndugu fulani, sitamtaja jina. Amen. Ndugu fulani aliingia hapa ndo amechukua hiyo balbu. Hey, ndo hivyo. Hey, mimi nikashika pikipiki nikamfuata ule ndugu nyumbani kwao. Alichofanya yule ndugu kilikuwa kitu cha ajabu sana. Nikafika pale nikamkuta ndugu njoo, akaja. Kaza, wewe si ulikuwa kwangu nyumbani? Ndiyo mchungaji, nilikuwa kwako nyumbani. Uliingia kwenye choo ya watoto? Ndiyo, niliingia kwenye choo ya watoto. Uliiba balbu? Ndiyo, niliiba balbu. Amen. Mimi mwenyewe hasira nilizokuwa nazo zikaisha. Sasa wewe utaweka hasira za nini tena? Yaani mtu amekuwa open mpaka hata mwenyewe huwezi kasirika tena. Sasa nikamuuliza, sasa ndugu, uliiba vipi? Niliingia kwenye choo, nikachukua kiti, nikapanda juu, nikaifungua, nikaiweka kwenye mfuko. Mchungaji, ni kweli niliiba. Iko wapi? Ndoo hii hapa. Niliiba. Kuliko kukasirika, nikaanza kucheka. Amen, amen. Ndugu ambaye tulikuwa naye akasema mwachie hiyo balbu.
Haleluya.
Amen.
Na mimi mwenyewe nikamwambia, ndugu, ninakusamea na Mungu akusamee.
Hallelujah.
Na balbu ibaki ya kwako.
Amen.
Na nikarudi zangu nyumbani. Amen.
Amen.
Unaona uzuri wa mtu kuwa wazi. Mambo mengine kuwa wazi tu. Usijaribu kufanya unafiki. Amen. Usijaribu kuonyesha kama una adabu nyingi. Shalom. Da. Hayo ndo maisha yako kweli. Kweli unaishi hivyo kweli kweli mbele za Mungu unaishi hivyo. Hii miaka yote unaishi hivyo kabisa kabisa. Mbele ya mchungaji hapo unakuwa unaishi hivyo. Wadada, wacha unafiki. Wewe kama unatembeaka hivi, wewe tembea tu. Wewe uwe wewe kwanza. Amen. Ndiposa Mungu atakuja kukusahihisha.
Amen.
Usijaribu wewe kuanza kujisahihisha. Kama unatembeaka hivi, wewe tembea tu, haina shida. Unafika pale, hey mchungaji, hey Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen, amen, amen.
Uko vizuri mchungaji?
Sana sana.
Haya, naondoka mchungaji.
Amen.
Naondoka. Amen. Sisi huku nyuma tunasema huyu dada anahitaji maombi eh? Inabidi kumkumbuka katika maombi huyu dada. Yaani leo tutamkumbuka katika maombi. Alafu tunaanza kukuombea. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kwanza.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Tatizo ya Wakristo wengi wanajaribu kujitengenezea Ukristo wao na hawajatengenezwa na Mungu. Anayetengeneza mtu awe Mkristo ni Mungu.
Amen.
Ndio maana niliwaambia hivi, hii siri ya mwili wa Yesu hii inajaa pia pamoja na kuvumiliana.
Amina.
Kuna wengine wako hapa ni mwili wa Yesu lakini hajageuka. Na ni mwili wa nani?
Yes.
Ni mtu wa kuongea sana. Na Mungu anasema kwamba ukidharau mmoja wa wale unamdharau yeye. Ukimtukana unamtukana. Sasa wewe ukiwa ndani ya mwili wa Yesu utaweza kumvumilia mwenzako. Pamoja na sababu watu wameumbwa tofauti. Watu wote si kama wewe. Sawa, watu wote si kama mimi. Kila mtu yuko na namna yake aliyoumbwa na Mungu. Hata kama upate Roho Mtakatifu, kila mtu kwanza ana namna yake. Kila mtu kwanza ana tabia. Kuna wamoja wanaongea, akishaanza kuongea hapa, unaona ndio jambo ndio hivyo jamani, jamani, Big November hii, jamani nitaenda kwenye Big November. Namsikiliza, unasema hii ni ajabu hii. Huu ni Roho Mtakatifu wa aina gani huyu? Roho Mtakatifu wa ajabu huyu. Lakini kama wewe ni mmoja wa mwili wa Yesu utamvumilia. Ndio siri hiyo ya mwili wa Yesu. Siri kuu ya mwili wa Yesu ni kutambua ya kwamba ndugu yako ni kiungo kama wewe. Amen. Siri kuu ya mwili wa Yesu ni kutambua ya kwamba wewe na wewe ni kiungu tu. Wewe sio wa ajabu. Ni kiungu tu. Na kila mtu ni kiungu na ana kazi yake. Siri kuu ya mwili wa Yesu ni kutambua kwamba sisi sote tunaunda mwili huu Kwa hiyo mateso ya Ibra ni mateso yangu.
Moja.
Tatizo ya Ibra ni tatizo langu. Magumu yangu ni magumu yako. Magumu ya dada ni magumu ya ule. Sababu sisi sote tunaunda mwili huu Kidole kikiumia, anayelia ni nani?
moja.
Ni kinwa.
Kinywa.
Je, kinwa ndo ameumia?
Yes. Hapana.
Kidole ndo ameumia, si hivyo?
Ndio.
Haka ka kidole haka kakiumia, atakayelia ni nani? Si ni bwana kinwa?
Ndio.
Anasema na kinwa hata sema kidole aliumia, kidole kinwa atasema nimeumia.
Yes.
Amen.
Amen.
Kinwa atasema kidole aliumia.
Hapana.
Kinwa anajua ya kwamba kidole ndo yeye.
Ndio.
Yeye na kidole wanafanya mwili huu Kwa hiyo kinwa hatajitenga na kidole.
moja.
Kinwa atasema nimeumia na nimeumia vibaya sana na nimetoka damu, na kinwa hajaumia. Je, nani atatoa machozi?
Macho.
Bwana macho. Macho sasa na yeye atasema siwezi kubali hivi. Rafiki yangu kidole aumie na kinwa ameshalia, na mimi siwezi acha hivi hivi. Na mimi nitatoa nini?
Machozi.
Machozi. Naye anatoa machozi kwa kuunga mkono maumivu ya bwana kidole. Kukubali ya kwamba kidole yameumia, sisi wote tumeumia.
Yes.
Na cha ajabu sasa, mwili mzima ni kidole ndo ameumia, kidole cha mguu lakini mwili mzima utaweza tembea hivi. Amen, amen. Mnaona umoja wa mwili eh? Mwili mzima wote unaharibika, wote unaumia. Na nika kidole ndio kaliumia.
Unajua kwa nini? Kwa sababu yale maumivu ya kidole yale yanaingia katika mwili wote.
Yes.
Amen. Yale maumivu ya kidole yana affect mwili mzima. Kwa hiyo mwili mzima na hata akili nazo za kisaikolojia nazo zitakuwa affected. Mtu ameumia kwenye kidole, umwambie eti aende afanye, yani hata daktari hapa atashindwa kutibu. Amen. Na anayetibu ni bwana mikono. Mikono naye anasema na mimi sitatibu. Kuna wengine mpaka anakataa kula, estoma naye anakataa. Tumbo naye anakataa, sitakula. Kidole alifanya nini? Aliumia. Sisikii hata hamu ya kula. Haleluya. Je, mnaelewa siri ya mwili?
Ay, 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 ay.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu akasema na sisi nasi ni kiungo mmoja kwa mwingine.
Yes.
Na sisi nasi tunafanya mwili mmoja.
Moja.
Ina maana yule mdogo sana miongoni mwetu ambaye tunamlinganisha na nini? Na kucha, kwa mfano kucha. Si labda kucha ndo mdogo sana eh? Au tuweke kope.
Kope ya nywele.
Kope. Yaani ule kakope kamoja. Kope moja ikitolewa hapo kwa nguvu, jicho mzima atavimba. Amen. Huu jicho wote atavimba, na jicho akishavimba kichwa nacho kinaanza kufanya nini? Kuuma. Unasema kichwa, yani kichwa kishaanza kuuma, kinywa naye anaanza kuongea. Kinywa kishaanza kuongea, miguu naye anakataa kutembea. Anasema sitaenda kazini leo, ninaumwa. Kinywa anasema sitaenda kazini leo, ninaumwa. Unasikia kinywa atasema sitaenda kazini leo, kichwa nani kope alitoka kwa nguvu?
Hapana.
Hapana, atasema ninaumwa, na mwili mzima unaumwa.
Nauma. Nauma.
Watoto wa baba, mnaelewa siri iliyo katika mwili wa Yesu? Amen.
Yes.
Hii inatufunza kumpa mtu mwingine thamani, kujua ya kwamba mimi ni kiungo, huyu naye ni kiungo. Dada naye pale ni nini?
Kiungo.
Ni kiungo. Ndugu naye kule ni nini?
Kiungo.
Ni kiungo. Ndio maana sisi kanisani kwetu tunaitanaga tu ndugu, ndugu. Ukifika kanisani kwetu ni ndugu tu. Ndugu Langi, ndugu, ndugu. Uwe mchungaji wewe kwanza ni ndugu. Kwa hiyo kikubwa hapa kwanza, title kubwa ni ndugu. Ndugu. Ndio sisi tunaitana kwetu. Wewe ufika pale Kongo siku moja utaona. Ni ndugu ndugu tu. Ndugu, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Kwa nini? Kwa sababu sote tunafanya mwili mmoja wa nani? Wa Yesu Kristo. Na sisi sote ni viungo mmoja kwa mwingine. Semeni amen watoto wa baba.
Amen.
So hilo litakufanya kutambua thamani ya mtu mwingine.
Amen.
Kwamba yule dada pale ambaye ni mdogo sana hapa kanisani, akiumwa ni kanisa lote linafanya nini? Linaumwa. Hili litajenga upendo miongoni mwenu. Amen, amen. Huu Kristo huwezi ukaweze mwenyewe. Lazima uwe kiungo. Sikiliza huu mfano. Kuna mchungaji mmoja aliona kondoo wake moja haji tena kanisani. Anachelewa wiki ya kwanza, anachelewa wiki ya pili, anachelewa wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano. Yule mchungaji akaenda kwa yule kondoo. Alipofika kwa yule kondoo akakuta yule mama pale anapika chakula kwenye jiko hili la mkaa. Sawa, si mnajua majiko ya mkaa? Anaweka mkaa pale anapika chakula. Kwa hiyo mchungaji alipofika pale akafika na kukaa pale chini ambapo yule mama anapika. Ule mama akastuka. Mchungaji, mbona unakuja kukaa chini? Akasema Mchungaji akachukua kaa moja katika yale makaa yanayowaka moto. Amen. Akaliweka pembeni. Akalitoa kwenye jiko, akaliweka pembeni. Baadaye akakaa kimya. Kadiri muda ulivyoendelea kupita na lile kaa liliendelea kuzima. Amen. Lakini yale makaa yaliyokuwa kwenye makaa mengine yaliendelea kuwaka moto. Amen, amen. Yakaendelea kuwaka. Lakini ile lililokuwa lenyewe hili likaendelea kuzima. Likaendelea kuzima. Likaendelea kuzima. Muda ukapita mwingi mpaka lile kaa likafanya nini?
Lazima.
Likazima. Baadaye tena akachukua lile kaa lililozima akalirudisha kwenye makaa ya moto. Lile kaa liliporudi tu pale tena kaa likafanya nini? Likawaka, likapata moto. Semeni amen.
Amen.
Hiyo ndio umuhimu wa watu kujuana katika mwili wa Yesu Kristo. Siri nyingine kubwa katika mwili wa Yesu Kristo ni kila mtu kujua mahali pake katika mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Kama katika mwili wa Yesu wewe kazi yako ni kukaribisha watu pale, baki hapo hapo. Mungu atakubariki hapo hapo. Usitamani na wewe kuwa mwimbaji.
Hapana, wewe hujaitwa ili uwe mwimbaji.
Maji.
Ndio maana kabla ya kufanyia Mungu kazi, uulize Mungu, umeniitia kwenye kazi gani? Mungu hawezi kukuita hivi tu ili uje tu ukae kae hivi tu. Hapana. Kila mtu ana kazi hapa. Hakuna ambaye hana kazi. Kila mtu ana nini? Siri. Sasa kazi yako ni ipi? Ndio hapo kuna siri kubwa. Kazi yako ni gani? Sababu kazi ni nyingi sana katika mwili wa Yesu Kristo. Na ili ujue haraka haraka mahali ambapo Mungu amekuitia, ona pale ambapo ukifanya hiyo kazi unaona baraka zinakuja. Maana yake Mungu amekuitia hapo. Sisi tulikuwa na ndugu mmoja kule kwetu Bukavu. Yeye kazi yake, sababu Bukavu kule kukinyesha mvua matope ni mengi sana. Na watu wanaokuja kanisani viatu vina matope mengi. Kwa hiyo ule ndugu alikuwa anakaa pale mlangoni. Kazi yake ni kuondoa matope kwenye viatu vya watu. Yaani wewe unakuja, anakuvua kiatu, anaondoa matope kwenye viatu vyako, anavipanguza, anakupa viatu vyako unavaa, unaingia. Sasa waumini wote, ona kazi. Sasa alikuwa na kazi ngumu sana. Na hiyo ndugu ameanza hiyo kazi akiwa maskini. Na ndio gesi Mungu alimwambia. Mungu alimwambia wewe, sababu alitaka kwanza kujifanya kuwa mhubiri. Na mimi anamwambia, wewe sio mhubiri. Wewe sikukuita kuwa mhubiri. Wewe kazi yako ni pale mlangoni. Na kazi yako kubwa wewe ni kupanguza watu kwenye viatu vyao. Akasema, Mungu, unanionea, Mimi tena tu kupanguza watu. Akasema, wewe ndio kazi yako, kaa pale. Yule mpendwa akatii. Akaacha kuhubiri. Akaenda akakaa wapi? Pale. Kazi yake mvua ikinyesha, akatengeneza vitu vimoja kama vyuma hivi, sababu alijiendeleza katika kazi yake. Unajua ukipewa kazi na Mungu lazima uipende. Unaona, alitoka katika ile kupanguza panguza na mguu, akatengeneza vitu kama tu vyuma ambao tuna kakitu kujuu. Kwa hiyo wewe ukifika unapisha tu kiatu chako, prrr, prrr, matope yote yanabaki pale. Mwingine anafika anapitisha hivyo, prrr, yeye anachukua yale matope yote anaenda anatupa. Amen.
Amen.
Hivi ninavyoongea na nyinyi, huyu ndugu yuko karibia milionea sasa hivi ninavyoongea na nyinyi. Amen. Bwana alimbariki hapo, na mpaka leo anasema siwezi acha kazi yangu.
Amen.
Hata kama nina magari, nina pesa, nina manyumba, siwezi acha kazi yangu. Kazi yangu ni kupanguza watu viatu kwenye mlango wa kanisa. Na mpaka leo hii ndio kazi yake. Na hatakaki mtu mwingine aguse kazi yake. Amen. Akija mtu mwingine, ndugu nataka, hapana. Usisaidiane na mimi. Wewe fanya kazi yako nyingine, hii ni ya kwangu. Najua hapa ndo Mungu ameniweka na hapa ndo kuna baraka zangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo ndugu anakesha hapo. Kwa hiyo hii kazi, hii siri hii ni pamoja na placement. Mungu amekuweka. What is your place in the body of Christ?
Yes.
Nafasi yako ni gani? Wewe ni nani? Je, wewe ni jicho? Je, wewe ni kinywa? Je, wewe ni pua? Wewe ni kidole? Wewe ni kucha? Na ukishajua wewe ni kucha, usitamani kuwa jicho. Mnaelewa watoto wa baba? Sababu kuna mtu ambaye yeye ni kidole lakini anataka kuwa kichwa. Sasa hiyo itawezekanaje? Mama kidole unataka kuwa kichwa kivipi? Haitawezekana. Kuna mwingine yeye ni kinywa anataka awe masikio. Na pia anasema ya kwamba hapo unataka kuharibu mwili wa Yesu. Unataka kinywa kiende nafasi ya sikio na sikio lije nafasi ya kinywa. Huyo mtu ataonekana kweli yuko salama? Si ataitwa ni mlemavu? Hebu wazia mtu anatembea kinywa kiko hapa na sikio liko hapa. Si itakuwa kituko hicho? Sasa ndio kisi unataka wewe mwili wa Yesu uwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hujui mahali pako. Kwa hiyo mara unataka uwe kichwa, mara unataka uwe sikio, mara uwe sikio unataka uwe kinywa, mara uwe sikio unataka uwe nywele, mara nataka niwe kidole.
Ala miguu.
Sasa wewe uko wapi? Utamaliza mambo yote. Amen, amen.
Amen.
Semeni amen. Kwa hiyo hiyo ndio siri kuu. Saa ngapi mchungaji? Okay. Hiyo ndio siri kuu iliyolala katika mwili wa Yesu Kristo. Watoto wa baba mmeelewa eh? Ina maana yule aliye pale yule ni kiungo cha mwili wa Yesu pia. Yule dada aliye pale ni kiungo cha mwili wa Yesu pia. Huyu ndugu aliye hapa ni kiungo cha mwili wa Yesu pia. Na mimi niliye hapa ni kiungo cha mwili wa Yesu pia. Na mchungaji hapa ni kiungo pia. Na Ibra pale rafiki yangu ni kiungo pia. Kwa hiyo sisi sote ni vinini, ni viungo.
Na sisi wote viungo tunaunda mwili huu. Na huu mwili ndio unaitwa mwili wa nani? Wa Kristo.
Kristo.
Semeni amen.
Amen.
Ndio maana sababu sisi ni viungo, ndio maana mnaona leo tunapata viungo vingine kutoka Nigeria. Amen.
Amen.
Hivyo viungo navyo viko, tuko navyo hapa. Si niliwaambia hili sio swala na ndio kazi kuu ya Big November. Mnasikia watoto wa baba?
Amen.
Big November ni ya mwili wa Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Big November sio ya kifuru tu. Kama ingekuwa ya kifuru sisi Wakongomani tungekuja. Kama ingekuwa tu ya kifuru wa Nigeria wangekuja. Na wenda kesho mkaone wengine. Na wenda kesho yake mkaone wengine. Wenda na wengine na wengine. Ina maana hii Big November inalenga nini? Inalenga mwili wa Yesu Kristo. Watu wakutanike pamoja katika ulimwengu wa kiroho ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Semeni amen. Ndio lengo ya sisi kwa. Sasa huu mwili wa Yesu ndio utakulazimu wewe kupenda kila mtu. Si unajua kwamba na yeye ni kiungo? Unaweza ukamchukia tena? Hapana. Sababu ukichukia kiungo kimoja unachukia mwili wote. Ndio ile verse tuliyosoma. Ndio maana Yesu alisema tafuteni kwanza kwa bidii kuwa na amani na watu. Sababu katika wewe kuwa na amani na watu wote, amen amen, unatii mwili wa Yesu bila wewe kujua. Embu naomba usimame kidogo hapo, rafiki yangu Ibra. Umeshakuwa tayari eh? Huu mwili wa Yesu una kichwa kimoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Kulingana na Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18. Ya 1:18. Andiko linasema nini?
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Naye ndiye kichwa cha mwili,
yani cha kanisa.
yaani cha kanisa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza.
Unaweza ukaishia hata hapo. Kichwa cha mwili ni nani? Yesu Kristo. Kichwa cha mwili ni nani? Kwa hiyo Yesu ndiye kichwa cha huo mwili wake. Mnasikia watoto wa baba? Kichwa sio wewe. Kichwa ni nani?
Yes.
Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama mwili tunatembelea desturi za kichwa chetu. Ndio maana niliwaambia kitakachoonyesha kweli kama wewe uko ndani ya mwili wa Yesu Kristo, utaonyesha tabia za nani? Za Yesu Kristo. Utatembea, sababu huwezi ukawe na huu mwili wangu alafu ukatae uongozi kutoka kwenye kichwa changu. Hivi kichwa changu kikiongoza fika pale, mwili wote wote unaenda. Huu mguu anaweza kataa. Aseme mimi sitaenda pale, mimi nitabaki hapa. Hawezi kataa. Anayeongoza ni nani? Ni kichwa. Na wewe kweli kama uko mwili wa Yesu, utakubali uongozi wa nani? Wa kichwa. Ambaye kichwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa maisha unayoishi ndio yatadhihirisha mbele za watu. Ndio tatizo iliyopo kati ya matendo na imani. Amen. Mungu ndiye anayeona imani. Sisi wanadamu tunaona nini?
Matendo
Matendo. Kwa hiyo imani lako ni Mungu ndiye anayeona, ila sisi tutaona matendo. Ndio maana imani bila matendo ni bure.
imekufa.
Kwa hiyo kama imani lako halijafa, litadhihirika pia kwa matendo yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Endelea Ibra.
Yes, 19 anasema kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani.
Ndio. Ndio. Amen. Hebu naomba uruke katika Mathayo 25, nafikiri umeshapasoma hapo.
Tayo. Yes.
Uende sasa kwenye Wakorinto wa kwanza 12:25.
Wakorinto wa kwanza 12
12:25.
12:25, Wakorinto wa kwanza anasema ili kusiwe na faraka katika
Ndio. Anasema nini? Eti ili kusiwe na faraka katika mwili. Msikie vizuri hapa. Kusiwe na faraka katika
mwili, bali viungo vitunzane.
viungo vitunzane.
Yes.
Semeni amen.
Amen.
Katika mwili hakupaswi kuwa na faraka.
Sababu shida hapo ni kwamba katika mwili kuna faraka huwezi amini. Sababu watu hawajuani, watu hawatambuani. Sababu siri kuu ya huu mwili kwanza ni kutambuana. Huyu ni kichwa, huyu ni midomo, huyu ni masikio, huyu ni kucha, huyu. Mkishajuana hapo hakutakuwa faraka. Lakini kwa sababu hamjuani, kwenye mwili kuna faraka. Unaona huyu kichwa ana nani, midomo anasimama anaanza tukana macho. Hiyo ni kweli kweli kabisa. Jamani, midomo anaweza tukana hii macho tena. Sio kama midomo amekosea. Unaona pale unaposimama na kutukana Mkristo mwingine unachokifanya? Yaani wewe ukitukana ndugu hapa ni sawasawa na midomo anatukana macho. Amen. Yaani midomo yako wewe, si midomo yako wewe inatukana tena macho yako. Ndio sasa unaleta faraka katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo unapomnenea vibaya ndugu yako ni sawasawa na masikio anatukana nywele, ambao wote ni mwili huu.
Moja.
Endelea.
Yes. Vitunzane kila kiungo na mwenziwe.
Eti viungo vyote vitunzane. Semeni amen. Viungo. Mutunzane. Kila kiungo kimtunze mwenziwe.
Amen.
Sababu sote ni viungo ndani ya Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Mchungaji amtunze Bwana Ibra. Bwana Ibra atunze Dada Charity. Dada Charity atunze upendo wa Yesu. Kila mtu atunze mwingine. Katibu amtunze mchungaji. Yaani hivyo ndivyo tulivyo viungo.
Amen.
Na alafu tunatembelea sote kwa jambo hili. Sababu sote ni viungo katika mwili wa nani? Endelea.
Yes, 26 nasema na kiungo kimoja kikiumia,
Eti kiungo kimoja kikiumia,
viungo vyote huumia nacho.
viungo vyote vinaumia na kiungo hicho. Haleluya.
Amen.
Eti dada mmoja hapa akiumia, wadada wote, wandugu wote tunaumia. Ndio maana mnaona kwenye makanisa yetu upendo ni mwingi sana sana. Yaani unaona uchungu wa mwenzako ni uchungu wako. Unasema dada amepata msiba, ni wewe umepata msiba. Sisi ilifika tu wanatuambia kwamba nyinyi makanisani mwenu mbona mnapendana sana kuliko hata wandugu wa familia. Tukwambia sababu sisi pale kanisani ni familia kutoka mbinguni. Tulikuwa pamoja kabla ya dunia kuumbwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Na mtu mmoja akipata shida pale ni shida yangu mimi. Ni vigumu dada apate msiba, dada akose kufika pale. Lazima atafika. Amen.
Amen.
Kwa sababu si ni kiungu mwenzake.
Amen.
Ni vigumu dada apate shida na dada mwingine akose kufika. Ataenda kumwangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni kiungu mwe.
Nziwe.
Endelea ndugu.
Yes. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja navyo.
Basi ninyi mmekuwa
Kwa mfano, wacha nitoe mfano hapo. Kwa mfano ulikuwa hauoni macho. Macho yalikuwa yameziba. Si ndivyo jamani? Si macho ni kiungo kimoja? Alafu unaombewa, macho yanafanya nini? Yanafunguka. Unaanza kuona. Nani ataongea?
kinywa.
Bwana Kino, si ndio ataongea? Unasikia Kino atasema huyu macho huyu alikuwa ameziba, sasa macho
Anaona.
hamna. Kino hatasema macho hivyo. Kino atasema nimeona.
Ona.
Nilikuwa sioni lakini sasa nina.
Ona.
Yaani utafikiri kama vile yeye Kino ndiye ambaye ameona. Na kwa nini Kino anaongea hivyo? Ni kwa sababu kinywa na macho ni mwili huu.
Moja.
Kwa hiyo kinywa anajua furaha ya macho ni furaha yake. Na macho naye anajua furaha ya kinywa ni furaha yake. Amen. Ushaona mtu anaumwa jino. Jino linaumiza, jino linauma, na jino likiuma sana, nani analia? Si ni bwana macho?
Macho na mdomo.
Je, macho ndio yanauma?
Hapana.
Lakini macho analia kwa sababu kinywa anafanya nini? Anayetoa machozi ni nani?
Macho.
Na macho anauma, anasema nimeumia mimi, nimeumia. Ye macho haukuumia, ambia macho, macho wewe hujaumia, aliyeumia ni kinywa. Macho atakuelewa.
Hawezi kubali.
Atasema hamna bwana, mimi siwezi, mimi ndo nimeumia.
Yes.
Tupendane kwa mtindo huo.
Amen.
Amen, amen. Furaha ya mmoja iwe furaha yako.
Taabu ya mmoja iwe taabu yako. Ndo siri iliyo katika mwili wa Yesu. Ndo maana ya tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu.
Wote.
Baada ya kufanya hilo sasa, ndo sasa unatafuta nini? Utaka.
Tifu.
Sasa haya mambo haya yanabebana. Ukishakubali kuwa kiungo hivi, moja kwa moja utakatifu nao unakuja.
Nakuja.
Sasa shida iliyopo ni kwamba watu wako makanisani, yani dada ni mwaminio, ndugu ni mwaminio, lakini ule na ule hawawezi tembea barabara moja. Huyu anamtusi yule, yule anamtusi yule, wana chuki moja ya ajabu. Na wanajiita wote ni wataka. Ukifika nyumbani, yeye na majirani wote, yeye na majirani wote hawaelewani. Yaani anafanya utakatifu kama vile hawezi ongea na majirani tena. Anaona majirani wote hawajaokoka, yeye ndo ameokoka tu. Hata wokovu wenyewe. Wokovu wenyewe ndio unakuambia ukatae majirani wote. Yaani anaona majirani wote ni wachawi, majirani wote ni wabaya. Na wako hivyo Wakristo wengi. Ukikutana na yeye, habari anazokuambia za majirani ni za wachawi. Unaona mchungaji yule pale ni mchawi. Mchungaji sijawahi kuona yule naye pale ni mchawi. Mchungaji huyu jirani nyuma yangu ni mchawi. Anasema wewe ndo mchawi. Amen. Sababu ukiwa umeokoka hata mchawi. Je, Yesu hakuishi na Yuda Iskariote? Hakutembea naye? Hakujua kama Yuda Iskariote atamuua? Alijua. Umeshasikia kwenye vesi gani katika Biblia Yesu anasema, Yuda wewe muuaji, utakuja kuniua? Ipo? Hakuna. Alikaa vizuri tu. Na wanatembea tu. Twende, na wanaenda tu. Na zaidi hapo akampa na mfuko wa kuchunga sadaka. Tutembee Yuda, haina shida, twende tu. Kazi ya Bwana, twende tu. Na Yesu anamgusa na anampenda sana. Yuda anakupenda sana. Na wanatembea pamoja. Na Yuda ndiye atakayefanya nini? Atakayemuua. Wako wapi wa Kristo kama Yesu? Amen. Wengi leo tumegeuka Wakristo wa haraka kuona makosa ya wengine. Wakristo wa kwanza kuona mabaya kwa wengine. Lakini yeye kwanza wewe ujichunguze, hakuna. Anajali sana makosa ya watu wengine kuliko makosa yake yeye. Na anasema mimi ni mtakatifu. Sasa ukishaona wengine wote wako dhambini, wewe tu ndio uko sawa. Kweli? Hii dunia mzima, Dar es Salaam yote, wewe tu ndio uko sawa, wengine wote ni wachawi. Wewe ndio mchawi wa kwanza. Amen, amen. Kwa hiyo kifupi ndugu yangu, wacha niishie kwa hayo machache. Hili nilitaka kuhitimisha kusema hivi. Mmeshakuwa watu wazima. Nyinyi sio watoto wachanga tena. Amen. Kila tukija hapa sasa tutaanza wapa chakula cha watu wazima, ili kwamba mkomae sasa. Amen. Hii Big November lengo kubwa ni watu wakomae, waingie katika mwili wa Yesu Kristo. Amen. Lengo kubwa, mzaliwe mara ya pili. Semeni amen. Lengo kubwa, mjazwe na Roho Mtakatifu. Amen. Lengo kubwa, maisha yenu yalingane na neno. Lengo kubwa, kutembea kwenu, mtembee katika upendo wa Yesu Kristo. Amen, amen. Kila mmoja ampende mwingine. Kila mmoja amsamanishe mwingine. Ajue kwamba na yeye ni kiungo katika Yesu. Karama haikufanyi kuwa Mkristo bora zaidi kuliko mwingine. Huduma haikufanyi kuwa mkubwa kuliko mwingine. Kuwa mchungaji haikufanyi kuwa mkubwa kuliko mwingine. Sisi wote mbele ya Yesu ni Wakristo. Na kinachoangaliwa mbele za Yesu ni Ukristo. Amen. Kwa hiyo penda ndugu yako. Amen. Penda dada yako. Amen. Penda jirani yako. Onyesha maisha ya Yesu ndani yako. Na Bwana abariki haya machache kwa jina la Yesu Kristo. Amen.